Kujisahau au kwa sababu si muumini wa adhana ile, kwako wewe si lolote chochote, kila mtu na imani yake, hiyo ikawasema, na masimu yakapigwa kila mahala na taarifa zako zikaenea kila mahala, na sasa mtu hatozungumzia azana tu, si hayo magoma yao. Najua Zanzibar, eh? Tumeelewana vizuri? Hawasikii, na kwa sababu lilikuwa ni kosa dogo, ila kwa imani ni kubwa, hukuheshimu azana. Sasa yataripuka ya mpaka huo muda, hata wewe unapiga mziki saa 4 pale, zitakuja simu kwamba unapiga mziki sasa hivi saa 8 za usiku, na utaambua kama ulikuwa unapiga mwezi mara moja, utaambua hapo kila siku. Ndio ilivyo. Na hasa mtu anapoamua sasa alalamike. Akilalamika mtu haji na moja, anakuja na zaidi ya moja. Muziki wa Entebbe, kwa hili niwaambie, ni eneo sensitive kidogo, lakini alhamdulillah tumeweza kufanya mazungumzo na uongozi wa juu wa jeshi. Na katika maeneo haya, Kazuzu upo. Katika maeneo haya kweli maeneo yale majengo wanamiliki jeshi, ila ile biashara katika baadhi ya maeneo hawafanyi jeshi, wanawakodisha raia kama mimi na wewe mzee Leseni au mko wangu mzee Mbawala, raia wa kawaida. Ila sasa DJ yule mzee Mbawala yule, na kwa sababu yuko ndani ya himaya ya jeshi anajiona mimi sasa. Tulikwenda eneo moja, tunaanza kufanya mahojiano na yule mama, sitaki nimtaje hapa, aliendelea kuniomba nimstiri, nimstiri, nimstiri maradufu, kwa sababu wakati tunamfikia katika eneo anatuambia hapa, hebu njoni huku ili pale tusifanye kazi eneo lake la biashara. Tukaenda katika ofisi yake, iko na meza kama hii. Haya, mnaongea na fulani fulani fulani, mwenye cheo fulani fulani, na askari wa nani, semeni. Mshindo alikuwepo huyo shahidi, akatakiwa azime kwanza kamera yake huyu, kwa sababu yanozungumzwa pale asitoke nje. Ilikuwa shida mpaka nikamwambia zima ili tufanye hii kazi. Ile eneo la jeshi. La jeshi ndio tunaendesha hapa. Mimi sio msimamizi. Wakati sisi tuna taarifa, na bahati nzuri hajui, sisi tushazungumza na wakuu, sitaki niseme ni nani au wapi, na stiri kidogo ili mambo yaende vizuri. Na aliniomba pia nimstiri. Kwa katika kukamuana kamuana hivi, na kwa sababu tuna taarifa hatukushindwa. Sasa na maeneo haya yanaendeshwa na watu raia. Mkuu wa majeshi Zanzibar anasema sasa atatoa maelekezo na tumeshazungumza naye kudhibiti hali ya Entebbe mjini joto kule Bububu kule Mtoni pale, Mtoni hapo kona hapo, ili hali iendane na sheria na taratibu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo matumaini yetu tutaona hapa baada ya Ramadhani. DJ wa kawaida je, nao ndo mpaka saa 6. Hii haina mjadala, hii sio DJ wa kawaida tu. Hata wapo hapa international DJ, kuna ma DJ hapa wa viwango vya kimataifa tunawaona kwenye majukwaa ya kimataifa ya muziki wa ndani na nje, wakipiga Zanzibar mwisho saa 6 mpaka saa 6, tena kwa sauti ambayo haimkeri mwingine. Sasa wale waliokwenda kuchukua mzigo Dubai wa maspika makubwa, Zanzibar kwa sasa hauna nafasi. Lakini nitakuja kujibu kwenye eneo kidogo wapi utakuwa una nafasi. Kuna swali linakuja kwamba mziki tunasema mwisho saa 6, tena mdogo. Sawa, mdogo. Je, ikifika saa 6 tukizima mziki, ile baa, nafikiri mzee Mbawala anaongelea hilo jambo na kuna mtu pia ameongelea ile baa, tena shughuli nyingine si ziendelee? Bwana, hapa mlipoitwa ni eneo la mziki, Baraza la Sanaa, huku sanaa tu. Yale mambo mengine ya baa ya vinywaji yale na yale Baraza la Sanaa hawahusiani nalo na hawezi kujibu hapo. Tukijibu tutakuja kusema uongo, kwa sababu kuna mamlaka ambazo zinasimamia kwa mujibu wa sheria. Mna wasiwasi hata mchana nyewe kuna maeneo mnaambiwa msifanye, iko sheria inasimamia hilo jambo. Siwezi nikaja saa 6 mimi nikanywa bia. Kuna maeneo mengi, kuna sheria nyingi zinazuia hilo jambo, si ndio? Sasa hapa mziki ushazima saa 6, baa yako unataka.
Endelee kuwa wazi, angalia maelekezo na sheria zilizopo. Una leseni.